Mheshimiwa Karia na katibu wake Bwana Kidau wanafanya kazi kubwa sana, bila kuwasahau ile excom yao wanafanya kazi kubwa ambayo mpaka leo mnajua wenyewe katika Afrika ligi ya Tanzania imekuwa ya tano, lakini isingekuwa hivyo bila jitihada za TFF. Tena nataka niseme tu kwamba mzigo ambao TFF wanao sio wa kwao, kwa sababu mdhamini unatafuta klabu mwenyewe, lakini kwa kutaka kuifanya ligi bora TFF wameweza kubuni hilo jambo. Walianza na Vodacom Premier League, imevunjika mkataba, amini ulimalizika mkataba, wamekuja kuingia na NBC, na umeweza kuona NBC walianza kwa miaka 3, leo wamepiga miaka 5. Kwa hiyo ina maana kwamba vilabu sasa hivi bado vitakuwa njaa hawana, vilabu watakuwa wako vizuri, mishahara itakuwa inapatikanika kwenye time. Lakini tunapozungumzia hivyo, pamoja media zingine mpo, lakini hatuwezi kuwasahau Azam. Azam wamechangia kwa kiasi kikubwa sana kufikisha mpira wa Tanzania hapa walipofika. Kwa hiyo kwa jitihada zao Azam pamoja na NBC, naamini ligi ya msimu huu unaokuja itakuwa bora zaidi pengine kuliko msimu uliopita. Kwa udogo wa uwanja kidogo kutakuwa na tatizo, kwa sababu Simba na Yanga ni timu kubwa Tanzania ambazo zina wapenzi wengi, lakini nafikiri njia pekee ya kuweza kuavoid vurugu ifanyike kama Yanga walivyofanya kwenye tamasha lao. Yanga waliweka kiingilio kikubwa, lakini kiliwasaidia kupata hela nyingi, lakini Simba tuliweka kiingilio kidogo kwa kutaka kila mtu aje. Matokeo yake kukawa na vurugu kubwa na malalamiko ya wengine waliokata tiketi kutoingia na wizi kufanyika. Kwa hiyo nafikiri katika mchezo wa kesho, mimi kwa sababu kidogo naweza kusema niko kwenye mikono ya TFF, maana yake mimi ni kocha wa timu ya taifa ya vijana under 20, nitawashauri kiingilio cha chini kiwe 20,000 na cha juu kiwe 50,000 ili kupata idadi ya watu ambao watakuja pale bila vurugu. Yaani kuna kipindi lazima tukubali hilo jambo. Ingawa kuna watu watasema kwa nini huyo hivyo, labda pengine yeye nayo anaingia bure, lakini kiukweli kwa kutaka kiwanja kitoshe na mechi ichezeke vizuri, iwe na discipline, lazima kiingilio kiwe kati ya 20,000 kwenye mzunguko, lakini kwenye pale wamekaa watu muhimu inatakiwa iwe shilingi 50,000 ili kupunguza idadi ya watu wengine watakaa kwenye TV ambao Azam watakuwa wanarusha mpira huo. Nafikiri mambo yatakuwa mazuri zaidi. Nafikiri nilishasema toka juzi kwamba hizi timu zina wachezaji wapya, Simba na Yanga. Tena kidogo angalau Yanga una wachezaji wengi ambao wanacheza, wachache wapya, lakini Simba ina wachezaji wengi wapya. Kwa hiyo Simba wako vizuri kiuchezaji, Yanga wako vizuri kiuchezaji, lakini kwa sababu wote wapya wana ugeni wa hii dabi, basi nafikiri tuwaachie wenyewe ambao watakuwa wamejiandaa vizuri, nani anaweza akapata nafasi ya kumfunga mwingine.